Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Rumafrica Online TV. Siku ya leo nataka nikujuze tu kuhusiana na ujio
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Janeth Burton. Mimi nimetokea kule Mbeya. Kama ilivyo leo ni Jumapili nzuri au siku nzuri ambayo Bwana ameifanya na kutuletea. Kabla ya kuendelea na neno letu, ningeomba kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu pasipo yeye hata leo sidhani kama ingefika. Shukuru Mungu kwa sababu pengine hata leo tusingefikia, pengine hata saa hizi tusingekuwa tunaongea, pengine hata saa hizi pia tusingekuwa tunakutana. Naomba tufumbe macho yetu tuweze kumshukuru Bwana kwa siku njema aliyotupatia. Bwana, tunakushukuru kwa siku nyingine tena ambayo umetupatia. Baba Mungu, pengine pasipokuwa wewe tusingeliiona siku ya leo. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu umeweza kutufanya tumeweza kufikia mpaka leo hii. Baba Mungu, pia tunakushukuru kwa kuweza kuwa pamoja na sisi. Mungu, tazama tunakwenda kulianza hili neno. Mungu, ukapate kushuka, ukapate kushusha mkono wako, ukapate kuwa pamoja nasi Mungu, usipate kutuacha Mungu, wala kutupungukia. Yale tutakayojifunza tukapate kuwatendea kazi na tusiache. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba kushukuru. Amen. Amen. Naamini kwamba kwa maombi hayo Yesu ataweza kuwa pamoja na sisi na ataweza pia kutusaidia tukaweza kulielewa neno na kulitendea kazi neno letu. Kichwa cha neno la leo, naomba mpendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza na mpendwa mtazamaji ambaye unanitazama, naomba uandike hivi, nisikilize kwa makini. Ni kufanya matendo yanayompendeza Mungu. Kufanya matendo yanayompendeza. Tunaposema kufanya matendo yanayompendeza Mungu, tunamaanisha nini? Au namaanisha nini? Namaanisha kuwa kufanya vile vitu ambavyo Mungu anapenda na kuto kuvifanya vile vitu ambavyo Mungu hapendi. Ili uweze kuwa imara na kuweza kufuata misingi ya Mungu, ni lazima uwe unajua Mungu ni kitu gani anakipenda, ni kitu gani hakipendi. Mungu ni vitu gani anapenda, Mungu na vitu gani hapendi, au Mungu ni mambo gani anapenda, au Mungu ni mambo gani hapendi. Hicho ndio tunachokifanya, kwa sababu huwezi ukawa Mkristo unajiendea unapojisikia wewe. Jumapili unaenda unapojisikia wewe, leo usipojisikia uendi, kesho usipojisikia huji, leo usipojisikia hata kwenda kanisani wiki nzima hujisikii kufanya, yaani hujisikii kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Yaani wewe maisha yako unaweka tu kama watu wa kawaida, mambo ya kidunia wewe, yani wanakuhusu na kuhusu sijui kuzurura zurura, kwenda kwenye majumba ya sinema. Yaani wewe Jumapili kwenda kutazama mechi, yaani wewe ndo zako hizo. Unaenda kwa jirani yako, mama fulani, leo kuna mechi leo, usikose. Usikose. Lakini huo muda ambao utaenda kuangalia mechi, ni heri ungeenda huo muda ungeutumia vizuri na kila dakika yako isingepotea bure, kwa sababu ungeenda nyumbani kwa Bwana, ungeweza kujifunza mambo mbalimbali, ungeweza kujifunza vitu mbalimbali. Lakini unapokaa kwenye mechi utajifunza kitu zaidi tu ya ugomvi, manunguniko na kulia, utafurahia, lakini ni kwa muda mfupi. Turudi sasa katika neno letu ambalo linatokea katika kitabu cha Zaburi 107 ule mstari wa 27. Nao unasema, nitausoma sasa kwa jina la Yesu. Anasema, wayumba yumba wapepesuka kama mlevi, akili zako zote Zawapotea. Wayumbayumba, anasema wayumbayumba kama mlevi, akili zako zote zapotea. Anaposema hivyo anamaanisha nini? Yaani wewe haupo katika misingi imara ya kiroho, yaani unayumbayumba, yaani anaposema unayumbayumba, umepotea, akili zako kama mlevi. Yaani shetani anakupeleka vile anavyotaka, vile anavyojisikia. Akisema leo twende bar, wewe unaenda. Leo twende disco, wewe unaenda. Kila yani umeyumbayumba, akili zako zimekaa kama mlevi, kwa sababu tunajua kabisa mlevi akilewa haelewi aelekee wapi, haelewi aende wapi. Akili zako zinayumbayumba, shetani amekukamata, akitaki kukuachilia. Akili zako zinayumbayumba. Kwa nini zinayumbayumba? Kwa nini zinayumbayumba? Inatakiwa ujiulize, kwa nini akili zangu zinayumbayumba? Kwa nini napelekwa sehemu ambazo hata mimi sizitarajii, sehemu ambazo hata mimi sizitambui, naenda tu, naenda tu. Kwa nini unayumbayumba? Kwa nini wewe hui imara kama mtu mwingine? Wewe kanisani wakitangaza michango unakimbia. Ibada haijaisha unaondoka. Yaani umechelewa unaondoka mapema. Umeingia ibadani hata dakika moja haijapita huo umeondoka. Hivi kwa nini haui imara? Hebu jaribu kujifunza kwa wenzako wanapokuwa imara. Jaribu kujifunza kwa wenzako wanapokuwa imara. Unaenda kanisani bila Biblia, umetafuta nini? Umeenda kanisani bila Biblia. Tena wengine wanaenda kanisani bila Biblia, bila daftari, bila nini. Yaani anaenda tu pale sijui kama kumuenjoy mchungaji, anakaa na muenjoy. Sijui kwa nini anamuenjoy. Kwa nini? Kwani unashindwa hata ukabeba Biblia? Kama huna uwezo wa kugharamikia Biblia, kwa nini tu usinunue daftari shilingi 500 na kalamu kwa shilingi 200? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lakini wewe unaenda kanisani mkavu, kanisani bila kitu chochote. Eti unaenda pale kanisani unakaa, unamuomba Mungu, wenzako wanatoa sadaka, wenzako wanaimba, wanacheza, wanamsifu Mungu, lakini wewe umekaa chini. Umekaa chini, umekaa chini unatafuta nini? Huyo ni shetani anakuvuta, na ukataa hiyo roho. Na kama wewe huna uikataa, na kama unayo, omba Mungu akusaidie iondoke. Maana hiyo ni roho ambayo inakusukuma uende motoni. Kwa nini uende motoni huku unajiona? Itakuwa aibu sana, wenzako wanaenda mbinguni, wewe unaenda motoni. Na kanisani mlikuwepo wote, na kusali mlisali wote, na kutoa sadaka mlitoa wote. Na ujeuri wako ndio utakao kusababisha wewe uende motoni. Na mtu mwingine anaenda kanisani anajidai eti kwenye sadaka anatoa shilingi 10,000, wenzake labda wanatoa 1,000, anajidai. Ukimwambia cheze, anachagua na nyimbo za kucheza yani anajivuta, yani anadharau, anawadharau wenzako. Kwa nini wadharau wenzako? Sawa, unayo sadaka kubwa, sawa, umewazidi wenzako. Kwa nini usitoe ukacheza ukamshangilia Mungu, ukafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu? Kwa nini unashindwa kuwa imara kama wenzako?